Minister of Investment, Industry and Trade, Honorable Ashatu K. Kijaji, represented by the Deputy Minister of Investment, Industry and Trade, Honorable Exaud Silaoneka Kigahe. You are welcome. The Governor, Bank of Tanzania, BOT, Professor Lawrence Luoga, well represented here today. The Chairman, Board of Directors, United Bank for Africa, Tanzania Limited, Ambassador Tuvako Manongi. All board members of United Bank for Africa, Tanzania Limited, chairpersons and members of associations of small and medium-scale enterprises in Tanzania, all invited guests, gentlemen of the press, executive management, and all staff of United Bank for Africa, Tanzania, you are welcome. On behalf of United Bank for Africa, Tanzania Limited, I am pleased to welcome all of you to the launching of United Bank for Africa Small and Medium Scale Enterprises Product Program. UBA is a global bank, Africa Global Bank, with the tradition of providing its customers with innovative financial products and services to empower our customers for over 73 years in Africa. With presence in 20 African countries, United States for America, UK, Europe, and United Arab Emirates. We commenced operations in Tanzania in October 2009, and we have expanded to 8 branches in Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, and Rufiji, while the Arusha office will be commissioned in October 2020, next month. When I visited the governor of Central Bank of Tanzania in January 2022 at his office in Dodoma, Professor Lawrence Luoga shared with me his vision and drive to promote financial empowerment and development of the small and medium-scale enterprises sector through easy access to funding for the SMEs to create more capacities. Today, 9 months after my discussion with Professor Lawrence Luoga, we are super excited to launch the UBA Small and Medium Scale Product Program. The product was carefully formulated to further empower the small and medium scale entrepreneurs, which form the broader base of the economy, to build greater capacity and scale up their business activities. There is no doubt that the growth of the SME sector is crucial to the sustainable development of economies across Africa. It represents a great opportunity for commercial banks like UBA to facilitate a more resilient and diversified economy in Tanzania. UBA has keyed into the initiatives of the government of Tanzania and the Bank of Tanzania by providing desired financing structure for the small and medium-sized enterprises towards a greater future for our youthful population. I therefore thank the governor and officials of the Bank of Tanzania, the members of the Board of Directors, and the chairman of the Board of Directors of UBA Tanzania for approving this SME product program for the benefit of the teeming customers of UBA.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mwenyekiti wa Bodi, Mkurugenzi wa Bodi na Managing Director, wageni waalikwa, management ya benki, karibuni katika shughuli yetu ya kuzindua bidhaa na huduma kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo na wakati.
Yote yamezungumzwa na kwa kirefu sana na kwa ufafanuzi mkubwa mwenyekiti wa bodi amejaribu kufafanua. Lakini kwa kuongezea, benki ya UBA kwa kuona msukumo wa serikali katika kuhakikisha kwamba wanawarasimisha wafanyabiashara wadogo na wakati, wanawapanga na kusisitiza kabisa kwamba hata serikali kupitia halmashauri zile 10% za mapato ghafi ya halmashauri zinakwenda kwa ajili ya wafanyabiashara na makundi mbalimbali. Na benki ya UBA haikusita, ikaamua kutenga kiasi cha zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 13 kwa ajili ya kupeleka katika kundi hili la wafanyabiashara wadogo na wakati. Ni kundi ambalo linaonekana ni kama injini ambayo imeachwa, kama macho yote yakiwa katika
Tunakukaribisha sana, tunakukaribisha mkurugenzi mkuu Martin Naibu Waziri, leo ni siku nyingine muhimu kwa benki yetu ya UBA kushirikiana tena na serikali katika kuimarisha jitihada za nchi yetu kupanua wigo wa huduma jumuishi za kifedha nchini. Mheshimiwa Waziri, UBA ama United Bank for Africa ni benki yenye shughuli za kibenki katika nchi 20 Afrika. Aidha, ipo nchini Uingereza mjini London, iko Marekani mjini New York, Ufaransa mjini Paris, na hivi karibuni imefungua ofisi mjini Dubai katika Falme za Kiarabu. Hapa nchini tunazidi kupata, tunayo matawi manne mjini Dar es Salaam, mengine yapo Dodoma, Mwanza, Rufiji. Aidha, tunatarajia kufungua tawi letu mjini Arusha hivi karibuni. Waziri, ni furaha yangu tena kukukaribisha, nikuelekeze uchukue utupatie maneno yako machache na ujumbe wako, tunapo tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Mheshimiwa Balozi Tuvako Manongi, mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya UBA Tanzania, wakurugenzi na wa usimamizi wa mabenki na taasisi za fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania, lakini kwa namna pekee ndugu yetu Gbenga Makinde ambaye ndiyo mkurugenzi mtendaji wa benki yetu ya UBA. Nitambue uwepo wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya UBA wakiongozwa na ndugu yangu Martin Mali ambaye yuko hapa nasi. Lakini kwa namna pekee nitambue uwepo wa viongozi kutoka serikalini, lakini pia kutoka sekta binafsi ambao tumehudhuria hapa. Natambua uwepo wa wawakilishi kutoka mashirika lakini na makampuni mbalimbali ambao pia tuko hapa pamoja. Nitambue uwepo na umuhimu sana wa waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai kukutana hapa leo katika shughuli hii muhimu sana ya kuzindua mkopo mpya ambao nyinyi wafanyabiashara mnasema ni bidhaa. Ni bidhaa mpya kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati kwa ajili ya kukuza biashara zao, lakini kwa namna pekee ili kuhakikisha maendeleo ya biashara za ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Lakini kwa namna pekee nishukuru sana kupata nafasi kwa niaba ya waziri wetu wa uwekezaji, viwanda na biashara, Dr. Ashatu Kijaji, kwa kunikaribisheni ninyi mimi na kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu. Nichukue nafasi hii kushukuru sana mwenyekiti wa bodi ya benki ya UBA na viongozi wenzako wote kwa kukubali na kunialika kuwa mgeni rasmi. Asanteni sana sana kwa upendo wenu.
Lakini pia nitumie nafasi hii ndugu zangu kuwapongeza sana kwa hatua mbalimbali ambazo benki ya UBA imekuwa mkizichukua katika kuhakikisha kuwa mnaiunga mkono serikali kwa kutoa huduma bora za kifedha kwa Watanzania, ambao kwa namna pekee leo hii tunazindua hii bidhaa mpya ambayo inalenga kutoa mikopo kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wetu wadogo na wakati ambao changamoto yao kubwa ni rasilimali fedha. Ndugu mwenyekiti, kama mnavyofahamu, asilimia kubwa ya wafanyabiashara wetu Tanzania na wajasiriamali katika nchi yetu ni wadogo na wakati. Na kundi hili ndugu zangu ni kubwa sana, lakini lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini kama nilivyosema, changamoto kubwa ambayo linakabiliwa nayo ni kukosa mitaji ambayo mabenki. Najua kundi hili la wafanyabiashara wadogo na wakati ni muhimu sana kama nilivyosema katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kuboresha maisha ya wananchi, lakini pia kutatua changamoto ya ajira nchini. Ndugu zangu, duniani kote sekta ya wajasiriamali wadogo na wakati ndiyo chimbuko na chachu ya maendeleo ya haraka, lakini pia ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa nchi, kwani ndio eneo linaajiri vijana wengi, lakini pia wananchi wengi zaidi, na ni sekta hii ambayo kimsingi hutegemewa sana kuongeza thamani ya malighafi tulizo nazo, lakini pia kuongeza mapato ya serikali, kuingiza fedha za kigeni, kukuza ubunifu na teknolojia, lakini pia kuhakikisha kuna rahisisha upatikanaji wa bidhaa muhimu, lakini zaidi kama nilivyosema, kutoa ajira kwa wananchi na hivyo kupunguza umaskini katika jamii yetu. Ndugu mwenyekiti, kwa sababu hiyo ni azima ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanya majadiliano ya mara kwa mara na sekta binafsi ili kupeana taarifa ya mambo muhimu ya kuendeleza uchumi wetu, lakini pia kutafuta majibu ya changamoto zinazoathiri biashara za wajasiriamali na hasa kwa lengo la kuchochea biashara, lakini pia kujenga uchumi wa viwanda ulio imara na endelevu kwa ajili ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu, serikali yetu ya awamu sita ina nia njema kweli kweli ya kuboresha mazingira ya biashara kwa kuwezesha sekta binafsi kuwa sekta kiongozi katika kuleta maendeleo ya haraka na kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini tunajua hicho kitaenda kwenye kaya, lakini zaidi kwa taifa zima. Ndugu mwenyekiti, mchango wa sekta ya biashara kwa wajasiriamali nchini na kwenye pato la taifa ni mkubwa na umekuwa ukikua mwaka hadi mwaka. Hivyo uwekezaji huu wa kiasi kikubwa kama nilivyosema zaidi ya bilioni 13 ambazo benki yetu inaweka, naamini mmeufanya baada ya kujadiliana kwa kina na kuona juhudi za serikali ambazo zinafanya, na mkaanza kupitia bidhaa hii muhimu ambayo tunaenda kuizindua leo. Naamini huu ni mfano wa kuigwa na taasisi nyingine za fedha ili kuhakikisha nazo zitaunga mkono serikali kwa kuwa na bidhaa ambazo zinafanana na hii kwa ajili ya kutatua changamoto ya fedha kwa ajili ya wajasiriamali. Lakini zaidi najua bidhaa hii itaenda kulinufaisha kundi hilo la wajasiriamali ambalo ni kubwa kama nilivyosema, ambalo linatoa ajira nyingi kwa wananchi wengi na ambao kwa kweli naamini tutaenda kukwamua uchumi wa nchi yetu kwa kufanya biashara hizo ndogo ndogo za kati, lakini zaidi hasa kwenye sekta ya uuzaji wa bidhaa za viwandani, lakini kutoa huduma mbalimbali kwa kama wanasheria, watu wa tehama, wamachinga, wauza vifaa vya ujenzi, usafirishaji, vifaa vya kilimo na pembejeo, ambapo wengi wa kundi hili serikali imeamua kuwatambua rasmi na kuwarasimisha ili waweze kupata mitaji yenye masharti nafuu na gharama nafuu kutoka katika mabenki na taasisi za fedha nchini.
ikiwemo benki yetu ipendwa ya UBA. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee niwapongeze sana benki yetu ya UBA kwa kuliona hili mapema na kuanza kulifanyia kazi kwa kuunga mkono juhudi hizi za serikali. Ndugu mwenyekiti, kwa kuwa bidhaa hii inakwenda kugusa maisha ya wajasiriamali walio wengi, haswa kwa wale wadogo na wakati, naona kabisa kwamba kwa kuzingatia viwango vya mikopo ambayo itatolewa na bidhaa hii, kama alivyosema vijana wetu hapa na sasa mtu wa fedha, kwamba tunaweza kupata fedha kutoka milioni 6 kwa kiwango cha chini kabisa kwa mkopaji, lakini mmesema tutaenda kupata zaidi milioni 300. Maana yake hii ni wazi kabisa kwamba benki yako imezingatia kwa uzito wake kumkwamua yule mjasiriamali mwenye mtaji mdogo lakini wa kiwango cha chini kwa kumpa fursa ya kupata mkopo wa hizo milioni 6 na kwa masharti nafuu, lakini pia na riba pia nafuu ambayo naamini zitakuwa na tija. Lakini pia tumeona mjasiriamali wakati kwa kumwezesha kupata mkopo huo wa zaidi ya milioni 300. Ndugu zangu, hii ina maana kwamba kundi kubwa la wajasiriamali mtakwenda au watakwenda kuwezeshwa, na hiyo maana yake inaendana dhahiri na dhamira ya serikali yetu ya awamu ya 6 ya kuwakwamua wananchi kiuchumi. Ndugu zangu, napenda kuwataarifu kuwa serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika kuongeza uwezo wa nchi kuuza bidhaa zake katika masoko ya ndani na nje, ikiwa ni pamoja na kuwasajili, kuwarasimisha na kuwawezesha wajasiriamali ili waweze kukopesheka na taasisi za fedha ikiwemo benki yaliyopo nchini na kwa riba nafuu na masharti nafuu zaidi. Leo benki yetu ya UBA imekuja na sehemu ya suluhisho la mitaji lenye masharti nafuu kwa wajasiriamali. Nitoe rai kwa wajasiriamali wote nchini kuchangamkia fursa hii, na haswa wajasiriamali akina mama ambao kupitia bidhaa hii benki yako mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi imewapa kipaumbele kwa kuwapunguzia riba. Nilikuwa naongea na wewe hapo ukilinganisha na makundi mengine. Kwa hiyo tunaamini akina mama watakuwa watu wa kwanza kufaidika na bidhaa hii. Serikali.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.